Nimesimama hapa mbele yenu kukusomeeni somo la fiqhi. Taallamna fi darsi sabiq, tumejifunza katika somo lililopita fadhila toharat wal wudhu, fadhila za tohara na udhu. Ni zipi hizo fadhila za tohara?
Litaharatu makanatu adhimatu fil Islam, tohara ina nafasi kubwa katika Uislam. Faya nisfu iman, nayo ni nusu ya iman. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, atuhuru shatrul iman, tohara ni nusu ya iman. Waqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, man tawadhaa, mwenye kutia udhu, hakaza, kama hivi, ghufira lahu, anasamehewa ma takaddama min zambi, mazambi yake yote yaliyopita.
Tunaanza na mambo yaliyosuniwa kutia udhu. Ni mambo gani hayo?
Yajibu an tatawadhaa, ni wajibu kutia udhu kabla qiraati alquran, kabla ya kusoma Quran.
Ismahna ya banati, sikilizeni enyi wanangu. Yajibu lwudhuu qabla masi lmushaf, lazima kutia udhu kabla kushika msahafu. La kabla qiraati lquran, na sio kabla kusoma Qurani.
Wamal farqu bainahuma, na kuna tofauti gani?
Alwudhuu wajibun, kutia udhu ni lazima, kabla masil mushaf, kabla kushika msahafu, sawaan, sawasawa, qara'ti fihi, umeusoma au lam takra, au hujausoma.
Wa mata yakunu sunnata aidan, na wakati gani pia kutia udhu ni sunna?
Yakunu ludhuu sunna, udhu ni sunna, kabla naum, kabla kulala, iktidaan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qala, pale aliposema, idha ataita masjaka, utapokwenda kulala, fatawadha udhuaka liswala, tia udhu.
Alwudhuu sunnatu, na kutia udhu ni sunna. Inda dhikrillah, wakati wa kumtaja Allah, katasbih, kama kusema subhanallahi, wa tahmid, na kusema alhamdulillahi, wa tahlili, na kusema la ilaha illa Allah.
Naam, barakallahu fik, ndiyo, Allah akubariki. Wa inda duai aidan, na pia wakati wa kusoma dua.
Jazakillahu khaira ya muallimatana, Allah akulipe kheri ewe mwalimu wetu. Sanuhafidha ala aludhui daima, tutaifana udhu milele.
Ma yushtarat lahu lwudhu, mambo yaliyowekewa sharti kufanya kwake lazima kutia udhu. Ni mambo gani hayo?
As-sala, swala, falwudhuu sharti lisihhati sala, udhu ndiyo sharti ya kusihi sala. Fanabiyu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, amesema, la yakbalu Allahu salata ahadikum, Allah hataikubali swala ya mmoja wenu, idha ahadatha hatta yatawadda, pindi atakapokuwa na hadathi mpaka atie udhu.
Wayajibu alwudhu aidan, na pia kutia udhu ni lazima kabla masi almushaf, kabla ya kushika msahafu, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, la yamasul Quran, asishike mtu Qurani, illa tahir, isipokuwa aliye msafi.
Nahnu natawadhau jamian liswala, sisi sote tunatia udhu wakati wa kuswali. Wasanahrisu ala ludhui, na tutakimbilia kutia udhu qabla maswil mushaf, kabla ya kushika msahafu.
Wakadhalika yajibu lwudhuu litawafi haula alkaabati almusharraf, na vilevile ni lazima kutia udhu wakati wa kulizunguka Alkaaba tukufu.
Shurutul wudhu, sharti za udhu. Min shurutul wudhu, katika sharti za udhu, alislam, uislam, wal aql, akili, walqudratu ala istimali lmai, kuweza kuyatumia maji. Fahal yastatiu ahadukunna, je, yupo anayeweza? An yuwadhiha maana hadhihi shurut, kufafanua nini maana ya sharti hizi.
Maana hadhihi shurut, maana masharti haya, annahu la yasihu aludhuu, hausihi udhu, min khairi muslim, kwa asiyekuwa Muislamu, wala almajnun, wala mwendawazimu. Kama la yajibu aludhuu, kama ilivyokuwa si lazima kutia udhu, ala alajiz, kwa aliyeshindwa, an istimali almai, kwa kuyatumia maji, bisababi fakdihi, kwa sababu ya kuyakosa. Kama yamshi fi sahra, kama anaitembea jangwani, walaisa mahu ma yakfi min alma, wala hana maji ya kumtosha, au aswabahu marad, au ana maradhi, yamnauhu min istikhdami, yanamzuia kuyatumia maji hayo.
Wa hunaka shurutun ukhra, na kuna sharti nyingine, mithla, mfano, wujudun mai tahur, kuwepo kwa maji safi, wa adami wujudi hail, na kisiwepo kizuizi, yamnau usula almai, kinachozuia kuenea maji, lilbashar, kwenye ngozi.
Nawaqidhul wudhu, mambo yanayotengua udhu ni mambo gani hayo?
Ma kharaja min ahadi sabilaini, chenye kutoka mmoja kati ya njia mbili, mimbaulin haja ndogo, wa ghaidhin haja kubwa, warihin na upepo.
Zawalu aqli, kutokwa na akili, biljununi, kwa uandawazimu, wal igmai, na kuzimia, wanaum, na kulala.
Lamsul farji, kugusa utupu, bibatinil kafi, kwa matumbo ya viganja, bibuni haili, bila kizuizi.
Limadha yankuzu naumu ludhua, kwa nini kulala kunatengua udhu?
Lianna la yashuru ma yakhruju minhu, kwa sababu aliyelala hahisi kinachomtoka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.